Naam, natumai hujambo na heri ya mwaka mpya mtazamaji wa EATV, na kualika katika Kurasa dakika chache za kuangazia machache kati ya yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kuangazia Kurasa na habari ya huzuni. Waziri wa fedha nchini Tanzania Dr. William Mgimwa amefariki dunia leo katika hospitali ya Mediclinic Kloof nchini Afrika Kusini alipokuwa akitibiwa. Taarifa za kifo chake zimethibitishwa na katibu mkuu kiongozi Ombeni Sefue ambaye amesema Mgimwa amefariki majira ya saa 5:20 asubuhi saa za Afrika Kusini, ambapo ni sawa na saa 6:20 mchana kwa majira ya Tanzania. Sefue amesema ubalozi wa Tanzania nchini Afrika Kusini unashughulikia taratibu za kusafirisha mwili wa marehemu Dr. William Mgimwa. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amin. Tuendelee na Kurasa. Katika kupokea mwaka wa 2014 kumekuwa na shamra shamra za aina mbalimbali kufurahia kuanza kwa mwaka mpya, huku tulivu na amani ndivyo vilivyoshuhudiwa na Kurasa hapo jana usiku katika mitaa mbalimbali ya jiji ya Dar es Salaam. Pamoja na mambo mengine, Kurasa imeshuhudia wakazi wa mitaa mbalimbali ya jiji ikiwa ni pamoja na mtaa wa Mwananyamala ambapo wakazi wake walikuwa na namna ya aina yake kufurahia mwaka huu mpya kwa shangwe na nyimbo mbalimbali. Kurasa pia imeshuhudia ajali moja katika barabara ya Msasani ikihusisha gari ndogo ya aina ya Nissan Cube na daladala na kusababisha foleni kubwa katika barabara hiyo.
Hii daladala bwana wametokea tu huku pembeni pembeni huku Mandazi Road huku, na huyu dada ikawa amepaki hapo gari. Kwa hiyo jamaa katika ile kapanda katika balance ya kurudi nyuma ilikosa balance, ndio maana akaja kugonga gari hapa iliyokuwa hapa pembeni ya dada huyu. Unaona, huyu jamaa alikuwa anatokea hivi. Yaani kakwepa foleni huku njiani ndio kapitia hivi akitaka aende Masaki mwisho. Kwa hiyo jamaa katika ile kupanda kwenye kilima hapo alivyochimba chimba barabara ikawa balance imemshinda. Kwa hiyo ile breki ikarudi nyuma ndio kafikia kugonga hiyo gari ya dada.
Tuendelee na Kurasa. Jumla ya watoto 74 wamezaliwa usiku wa kuamkia mwaka mpya katika hospitali za Mwananyamala, Temeke na Amana za jijini Dar es Salaam, huku changamoto kubwa katika hospitali hizo ikiwa ni uchache wa vitanda katika vyumba vya kupumzikia wazazi mara baada ya kujifungua. Katika hospitali ya Mwananyamala wamezaliwa watoto 24, Temeke watoto 19 na Amana watoto 31, ambapo muuguzi wa zamu katika hospitali ya Amana katika wilaya ya Ilala Bi Theodora Kileo amesema uchache wa vitanda unawaathiri wazazi kutokana na kitanda kimoja kutumiwa na wazazi zaidi ya mmoja.
Na katika wamama 35, wamama wawili wamepata watoto kwa njia ya upasuaji. Bahati nzuri wanaendelea vizuri.
Changamoto kubwa imekuwa ni ipi kuamkia mkesha, kuamkia siku ya mwaka mpya katika wazazi wengi kujifungua?
Ni wamama wengi wamejifungua na sehemu ya kuwalaza ni chache, kwa hiyo kuna wingi wa mama kuliko vitanda tulivyo navyo.
Jamani, sisi kazi yetu tunataka tufanye kazi kila tunapohitajika. Hatuna sababu ya kusema kwamba leo ni sikukuu kwamba tusifanye kazi. Ni haki yetu kufanya kazi siku ya leo.
Licha ya changamoto hiyo ya uchache wa vitanda, wazazi hawakusita kuonyesha furaha zao kwa kujifungua salama katika siku ya kwanza ya mwaka wa 2014.
Shukuru tu kwa kujifungua salama bila matatizo. Kwa hicho ndio ambacho katika roho yangu yani nimefurahi kitu kama hicho.
Kama hivi tunavyoona tunakaa tu, watoto ndo wanaolala. Na unatakiwa upumzike.
Tuhitimishe Kurasa kwa hili. Kituo cha kulelea watoto yatima cha Mwana kilichopo Vingunguti Relini jijini Dar es Salaam nchini Tanzania kimeomba taasisi na mashirika mbalimbali kuwasaidia vifaa vya shule watoto wanne waliofaulu kujiunga na kidato cha kwanza mwaka huu na wengine 19 walio katika kidato cha pili na cha nne katika shule za sekondari. Hayo yameelezwa na mlezi wa watoto hao Bi Sada Omari wakati akipokea msaada wa vitu mbalimbali vikiwemo vyakula kutoka kwa taasisi inayojishughulisha na ukuzaji vipaji kwa watoto ya Stichting De Brug.
Mahitaji mengine ambayo wanahitaji watoto ni mambo ya shule. Kama unavyoona sasa hivi shule zimefunguliwa, tayari kuna michango mbalimbali ya shule, zikiwepo ada, tuition, nauli za watoto ambao wamefaulu kwenda mbalimbali na viatu, vitu vyote ambavyo vinahusu watoto tunahitaji kwa kipindi hiki ambacho shule zimeshafunguliwa. Na wale ambao wamefaulu sasa hivi bado hatujapata mtu wa kuwalipia ada. Tunaomba watu wajitokeze waweze kuwalipia ada na wao waweze kupata elimu iliyo bora.
Kilichotusukuma ni kwamba tulishakuja mara kwanza na tukaongea na mama hapa, tukaona hali yao jinsi ilivyo. Kwa hiyo ndo tukaamua tuje tuwasaidie. Ingawa hichi ni kidogo, bado tunataka kuwasaidia kikubwa zaidi. Kwa hiyo tunaonesha ni mfano wa kuwasaidia vijana wetu na watoto. Wito wangu mimi kwa taasisi nyingine ni kujitolea kuwasaidia watoto, kuwasaidia vijana, pia na walezi kuwapa moyo ili waendelee kuwasaidia watoto wetu hawa.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa machache kati ya yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, yapi yatajiri? Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kufanikisha Kurasa kwa mwaka 2013 na kukaribisha mtazamaji kwa mwaka 2014, jina langu ni Steven Mumbi na kutakia utazamaji mzuri wa vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.